In the building. Mambo vipi?
Poa kabisa kaka.
Habari ya asubuhi man.
Salama, sijui za kwenu.
Ah, bana, maumivu tu ya jana. Ya ukisikia tatu chafu ndo zile. Lakini tufanyeje sasa?
Yeah, lakini yeah.
Imetugeuka sisi tatu bila tatu bila tatu.
Bwana we.
Tusiongee sana lakini. Tuko na Bill Nenga in the house. Nashukuru sana kwa kuja.
Yeah. Asanteni pia kwa kunikaribisha. Yeah.
Karibu sana. Unajua alivyoingia amepima uzito moja kwa moja. Wewe huna shida ya uzito. Sisi hapa, because sisi hapa tuna kitu kinaitwa Uzito Challenge, ambao sisi hapa tumeamua kwamba sisi kama presenters tuongoze njia kwa kujiweka wazi kwamba tuna lengo la kupungua uzito.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumesema mbele ya thousands and thousands ya wasikilizaji wetu ili itupe na sisi pressure ya kupungua kweli kweli. Kwa hiyo kila Ijumaa tunajipima, kuna mizani humu ndani.
Napima tena.
Na yeyote anayeingia humu ndani kuanzia cameraman nani DJ lazima check.
Lazima acheki.
Lakini sasa sisi tunaangalia kwetu na leo tumejipima.
Yeah.
Eh bana.
But
So far kuna mtu yote amefanikiwa kufikia malengo?
Wiki iliyopita mimi nilipungua kilo 1, wiki hii nimerudi kilo 1 nimeongezea pale pale.
Sio mchezo.
Na hapo nimejitahidi sana.
eti alikuwa matunda peke yake, nakula mimi nakula matunda tu ndio diet yangu. Subiri hapo, umerudi kilo ile ile, umerudi pale pale ulipokuwa.
Oh.
Jana tulikaa na nani? Tulikuwa tunaongea naye nini? Na alisema nini? Alisema ya kwamba ukitaka kupungua uzito, diet haitoshi na diet ina mchango mdogo sana.
Very true. Anasema mazoezi ni muhimu sana, yaani kupunguza zile nini, ku burn calories. Sasa mwisho wa siku Bobby karudisha kilo zake, amekuwa almost, in fact umekuwa
Nini bana, ni ile ile wana vipi?
Amepiga break even point yake.
Umekuwa hata break even, amerudi pale pale alipokuwa mwanzo, amezidi 89.85 na mara kwanza kwa 89.80.
Na ngapi? Asa hizo sasa na Evans ka huo korofi.
Hapana,
Sasa hizo gramu ngoja, hizo gramu 50 sijui 500 sijui gramu 5 ungezika ushingi kwa nini shida? Mpaka usiseme hewani sasa kwamba ni
kwanza halves go up. Wewe ni 90.
mambo rounding off, usilete mambo yako bwana. Eti round off to the nearest 10.
Chris alikuwa ananyonyesha sana mimi kidole. Oh Chris, mbona kwambia bwana, lakini unaangalia unachokula. You gotta be careful what you eat. You gotta be careful. Haya sasa naye kaongezeka. Lakini kaongezeka kidogo sana, gramu 150. Na mimi hapa mbana napiga sana kelele. Mimi nimepungua gramu 300.
Gramu 300 sio ndogo.
Sio ndogo lakini sasa bwana nilijua kama najinyima, lakini bora niendelee kula vile vile.
Huo ni uzito wa chips mayai moja unajua.
Ushapima nini? Safi sana. Karibu sana Chief. Yani kwanza hongera sana, kuna remix moja umeitoa hivi karibuni, Tit for Tat.
Tit for tat, yeah.
Eh bana, lakini ngoja, kama kuna wimbo ambao mimi ulinikosha, Tatizo.
Yes. Ah, nashukuru sana, nashukuru sana.
Lile tatizo kubwa sana lile mzee.
Yeah, nashukuru sana.
Bonge moja wimbo, I like it.
Nashukuru sana.
Mimi napenda sana msanii tulikuwa tunazungumzia msanii Adele wa Uingereza kule, kwamba kila akipata changamoto za mahusiano yoyote yale lazima inaonekana huko.
Yeah. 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 Ana albamu inakuwa album bora na ina break sense.
Kwa hiyo inabidi ashukuru ma ex wake kwa kumsaidia kupata hamasa.
Yeah. Yeah.
Sasa hii Tit for Tat, labda ilikuwa nazungumzia au emotion yake imetokana na nini?
Hiyo ni it's a mapiano vibe, it's a club banger. Nimekuwa nikipita, unajua mimi ni msanii, so sometimes naenda sehemu varieties, nasikia na muziki mingine, so na natamani kusikika kwenye kila sehemu ambapo muziki unachezwa, kwa sababu sio kila mtu atanisikiza kwenye gari, sio kila mtu atanisikiza nyumbani, sio kila mtu atanisikiliza sehemu fulani. Natamani kuwa katika kila sehemu ambapo muziki unachezwa, kwa sababu ni artist na mimi muziki ndio shughuli yangu. Kwa hiyo nimeona hii vibe ya mapiano ni vibe nzuri na niko flexible, naweza kufanya aina yote ya muziki.
Yes.
So ndo nikafanya Tit for Tat. It's just a mapiano vibe, it's a banger. Yeah, lakini hiyo pia ulosema kuzungumzia kwamba ukiona changamoto, of course mara nyingi muda mzuri wa kuandika wimbo ni muda ambao unakuwa uko down sana au uko happy sana. Ukiwa pale katikati wakati mwingine unashindwa kufanya.
The writing process kwako, kila mtu ana style yake.
Yeah. Yeah.
Wewe ya kwako vipi? Maana umefunguka kidogo kuhusiana na hicho kwamba labda ukiwa na raha sana ni kwamba kuna mahali una record, let's say unakula bata, ukapata bonge la wazo, what do you do?
Yeah. Yeah. Siku hizi imerahisisha nikiwa na kiu ya kurekodi na niko katika mazingira ambayo siwezi kurekodi, natumia simu yangu kurekodi sauti ili nisahau zile melodies, alafu naanza kuandika mashairi pia kupitia kwenye simu kwenye sehemu ya notes. Kwa naandika taratibu, naandika taratibu, lakini huwa najitahidi kama hiyo vibe nimepata usiku wa leo, hata kesho tu niweze kufika studio, yani kabla Hiyo mood au hiyo ari haijapotea.
Kabla mzuka hujapotea.
Yeah.
Okay.
Na wakati mwingine inatokea umeenda studio kwa ajili ya kazi nyingine, lakini unapata vibe nyingine na unasikia tena beats zingine, hiyo inarahisisha zaidi, unafanya pale pale. Na wakati mwingine kama hivyo labda unasafiri au nini, kwa muda mwingi huwa naandika kupitia simu. Yeah.
Safi. R. Kelly ambao ameandamwa na matatizo sana sasa hivi, lakini alikuwa anafahamika kama the hardest working man of R&B, kwamba yeye akipata wazo usiku kwa usiku anaingia kwenye studio yake ya nyumbani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na je, wewe una home studio au unaenda kwa una set studio iko mbali na nyumbani?
Mimi nyumbani nina vifaa vya, siwezi kuita studio kwa sababu ni vifaa tu vya kurekodia na nini, lakini so far mara zote huwa naenda studio.
Okay.
Yani kwa sababu mimi mwenyewe bado sijajua jinsi ya kurekod na nini, na nikiwa kwenye mazingira ya studio napata hiyo mood zaidi. Unajua, of course, kwa mfano mtu kama Raquel studio yake nyumbani ni sawa na studio zetu sisi ambazo tunaenda, lakini sisi bado ni ngumu nyumbani kuwa na studio kubwa sana yenye full equipment au kuweka mtu ambao anafanya kazi 24/7 kwa ajili yako, umeelewa? Lakini ni nzuri zaidi unapopata vibe pale pale, record pale pale. Wenzetu hadi kwenye matua bars wanakuwa na vifaa vya kurekodia, kokote anapokuwepo anakuwa na equipment ndogo ndogo ambazo zinaweza kushika sauti kwa kuanzia kama rough. Kwa hiyo hiyo ya Raquel ni nzuri zaidi.
Umuhimu wa chemistry wewe na producer wako?
Yeah, hiyo ni kubwa kuliko kitu chochote kwa sababu kwanza producer anatakiwa kukujua kwamba hapa sasa hivi hii key anayopiga ni ya tofauti au hayuko katika mood inayopaswa au vocal, kwa sababu take inapochukuliwa, unajua no matter itatumika technology kiasi gani kusafisha vocal au kufanya nini, kama haikupatikana vocal nzuri, kitu kinapopatikana pale ndio kinatakiwa kipatikane kitu bora, alafu vitu vingine vifanyike. Lakini kwa hiyo producer anatakiwa awe producer ambao anakujua, sababu tuna rekodi katika studios tofauti, vifaa tofauti. Kwa wakati mwingine unaweza kuta producer mwingine anashindwa kuzimix labda vocal zako au hakupati katika ule ubora ambao ukifanya kwa producer ambao amekuzoea anaweza kupata. Yeah.
Okay. Nimeona hata wimbo ambao umetoa sasa hivi ambao ni hiyo Tit for Tat remix ambao ni ya Amapiano Vibes, umemfeature msanii ambao ni chipukizi zaidi, tumjui sana, anaitwa Rilvin.
Yeah. Yeah. Yeah, Real Vin.
Yeah, huyu ni mtu ambao unataka kumchukua wewe kummentor ama ni mtu tu umeona yuko special?
Nimeona na kitu tofauti, na of course mimi nafikiria kuja kusaidia wasanii wengine wengi kupitia programu yangu itaitwa Mafioso Inc, na hii ipo kwa ajili ya kuraise vijana ambao wana talent mbalimbali na hawajapata nafasi za kuonekana. Kwa hiyo ni program fulani ambayo na bado naiwekea nguvu ili na mimi niweze kuwa na nguvu zaidi. Yeah.
Okay. Billnass, tukiamua kuongea mziki tutaongea mziki kwa muda mrefu sana.
Sahihi kabisa.
And uzuri wa kuja Super Breakfast kuongea na sisi kaka zako, your personal life is your personal life na tunaiheshimu.
Yeah.
Kwa hiyo we're not gonna go there. Let's talk business.
Nashukuru. Sahihi.
Tuongee biashara.
Yes.
Hustle yako kuacha mziki ni ipi na hustle yako ya pembeni inategemea vipi mziki unaofanya? Zinategemeana au zinajitegemea?
Yeah. Ukitoa mziki sasa hivi na kitu kinaitwa Nengatronics, ni duka la vifaa vya kielektronic na vya kiteknolojia. Na inategemea mziki kwa sababu hata hiyo jina la Nenga nimelipata kwenye mziki. So kuweka Nengatronics ni kuwaweka bado mashabiki zangu karibu na biashara yangu, kwa sababu wao wamekuwa wakinisupport kwenye vitu vingi, lakini hawana kitu kingine cha kunisupport nje ya mziki. Kwa hiyo nimewaletea hii Nengatronics, tunauza vifaa bora kabisa vya kielektronic na vya kiteknolojia, na ni duka jipya.
Unaposema electronics, laptops, TVs, fridges au simu ni nini haswa?
Nengatronics inatarajia kufanya vitu karibu vyote vya kielektroniki, lakini kwa sasa tumeanza na simu, gadgets, tablets, phone accessories, yani simu zenyewe, mobile phone zenyewe kama simu, lakini na accessories zake, kwa sababu simu zina accessories nyingi kama charger, cables, na vitu vingine kama covers na vitu vingi vingi, protectors, vitu vyote vinavyohusiana na simu.
Okay.
Yeah.
Nimeona hapa kuna hii power bank ambayo ina 20K mAh, 20,000, yani una charge gari.
Yeah. Naona.
Lakini hii kampuni ya Anker naikubali sana, very original, na ila sionagi bei hapa.
So Anker, yeah, yeah.
Hivi kwa nini kuna ugumu wa kuweka bei, yani price?
Wakati ana
Wewe unaiona yapi kwanza?
Mimi naona kwenye Instagram yake.
kwenye mtandao, page ya duka ipo ya Nengatronics.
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 Yeah. Kwa hiyo
Nenga inaandikwa Nenga Tronics with an X mwishoni, Tronics.
yeah, Tronics.
Nengatronix.
Yes.
Asante sana, okay?
So
Au ni mambo ya bei ya inbox, unajua zile vibes zile.
no, wakati mwingine tunaweka bei na wakati mwingine sababu hizo captions tunaandika kila siku na bei zinabadilika kutokana na mazingira. Wakati mwingine mzigo tunaleta kwa maji, wakati mwingine mzigo tunaleta kwa ndege, lakini pia bei ya dola inapanda na kushuka. Kwa wakati mwingine unaweza ukaweka bei hii while mzigo ukaja bei na so tunazingatia hivyo.
Bei ya
Kama kitu kimestick muda mrefu katika bei hiyo hiyo, tu huwa tunaweka bei yake hapo hapo. Yeah.
Mtajo Nengatronics umetokana na mziki au sio mziki?
Umetokana na muziki. Yeah, umetokana na muziki kwa asilimia karibu zote.
Nengatronics ana umri gani?
Nengatronics kuanza kufanya kazi ina miezi 2 kwa sababu tulianza tarehe 18 mwezi wa 9 na wa 10 tukatimiza mwezi wa kwanza na huu tunaenda kutimiza mwezi wa pili. Lakini before that nimeanza kwa sababu ni project ambayo hata hilo jengo ambayo ipo nilijenga mwenyewe. Kwa hiyo nilianza toka mwezi wa 4, kuna jenga taratibu
Yaani umejipangishia?
ni eneo la mtu.
Ah, okay.
So nilivyoona napata tabu sana kupata frame ambayo iko tayari, nikamshawishi kwamba hapa mimi naweza kuinvest, nikawekeza, nikajenga, tukaona tunaweza kucompensate vipi.
Kwa mkataba muda mrefu huo.
Yeah,
Mzee wa fursa.
kwa nikapambania. Kwa ni project ambayo toka mwezi wa 4 nilikuwa naishughulikia, lakini wazo lilikuwepo muda mrefu. Kwa nikafanya studies hapa na pale, pilot study, feasibility study, kuona jinsi gani sasa nikiingia huku naingia mzima mzima.
Kwa nini electronics kwanza?
Asante. I wanted to ask the same question.
Kwanza electronics hususan mobile phones and laptops ni vitu ambavyo nilikuwa na deal navyo toka niko chuoni. Nilikuwa nafanya kama middleman, nilikuwa nachukua vitu kwa watu ambao wanauza, nauza, na ni vitu ambavyo navipenda.
Okay.
So wakati mwingine nikipata muda wangu wa ziada huwa napitia kupitia YouTube au search engines mbalimbali kuangalia vifaa vya electronic au simu mpya ambazo zimetoka duniani, laptops mpya, ufanyaji wake wa kazi, specifications zake mbalimbali na hata bei zake za duniani ambavyo naweza kuviafford na ambavyo siwezi kuviafford. Kwa hiyo ilinifanya wakati nipo chuoni nilikuwa nauzia wanafunzi wenzangu simu, laptops kama middleman, lakini wakati mwingine nikajifunza hadi kuzitengeneza in a software na hata kwenye hardware nilikuwa na mafundi ambao wanaweza kurecommend. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navijua kiundani. Kwa hiyo nikasema kwa biashara kuanzia nianze na biashara ambayo na ufahamu nao hata kidogo.
Kwa sasa hivi unauza vifaa plus accessories, lakini mambo ya service na maintenance na ufundi itakuja huko au?
Yes. Yeah, itakuja. Nina mafundi ambao nawafahamu. Sasa unajua ni it's been a while nilikuwa sifanyi. Kwa hiyo naogopa kuanza kwa recommend watu. Kwa hiyo tuko kwenye kuna mafundi kama watatu wanne tuko tunajadiliana nao, tunaona namna gani wanafanya kazi, sababu nikimpa mtu assurance au warranty kwamba kifaa chako tuanze kukutengenezea, lazima niwe na uhakika 100% kwamba tutamtengenezea kirudi katika ubora ipasavyo, na hata ikitokea coincidence yoyote, lakini mteja atabaki katika hali aliyokuwa nayo, yani atakuwa katika kifaa kile kile alichokuwa anatumia. Kwa hiyo hiyo ndo tunaifanyia kazi, na kwa sasa sababu tumeanza, hatukufanya mambo yote, tunafanya vitu kwa hatua, tuna phases mbalimbali. Yeah.
Safi, na tukiendelea kuongea kuhusiana na biashara,
Yes.
mgawanyiko wa mapato wa msanii,
Yeah.
shows najua inachukua nafasi kubwa, si ndio?
Sahihi kabisa. Yeah.
Lakini vile vile kuna hii biashara ya streams, si ndio?
Yes.
Kuna watu wengine ambao wanasikiliza sasa hivi kwamba hizo streams, wingi wa streams ni wingi wa pesa.
Yeah.
Kwa asilimia ya biashara yako, labda kwa mapato yako, streams zinachangia kiasi gani kwa asilimia?
Streams kiukweli kwa kulinganisha na mapato labda ya shows na vitu vingine, streams naweza nikazipa labda 20% ama 18 hapo, kwa sababu ni frequently, kila baada ya siku 28 au kila mwezi au zingine miezi mitatu huwa tunalipa. Lakini nikigawanisha ni mapato mazuri. Of course ni sawa sawa labda na mshahara kama ningeajiriwa nini, lakini ukilinganisha na shows, ukilinganisha na vitu vingine, bado ni kwa upande wangu mimi naona bado ni mapato ambayo ni madogo kulinganisha na amount ambayo tuna invest kwenye hivi vitu, videos, audios. Kwa hiyo ninaweza kuwapa kama 20% au 18 ya mapato yote ukitoa shows na
Kwa hiyo streams zinakusaidia kama kuishi vile.
Umeme, maji, si nini, pango nini.
Kabisa.
Afu show sasa ndio kuwekeza hadi kuleta manenga, Tronics, manini.
Yeah, shows na endorsement kiukweli zimechangia sana mimi kufanya hata hii biashara ambayo nafanya.
Endorsements gani unazo?
Kudhaminiwa.
Sasa hivi ninafanya na Asas Dairy Milk. Kiingereza jamani, lakini kampuni ya maziwa ya Asas.
Yes.
Nafanya na kampuni ya unga ya Sembe Poa. Nafanya na Infinix Mobile. Nafanya na nani? I think hizo. Yeah, hizo.
Inatosha, inatosha. Maana jamaa sasa hivi TRA nasikiza. Aha, mbona jamaa Lakini hizi royalties au mrabaha, pesa ambayo inapatikana, labda unapata pesa zaidi kwa ndani ya nchi au kwa nje ya nchi?
Yeah. Yeah.
Maana muziki wako unatembea.
Yeah, kwa sasa hivi kwa ndani bado hawajaanza kukusanya mirabaha ile rasmi rasmi, lakini ni sera ambayo inaenda kufanyiwa kazi, lakini tunapokea mirabaha kutoka nchi mbalimbali na sehemu zingine. Kwa hiyo ndio ambayo tunapokea. Yeah.
Alright. Umesema show ndo zina kuingizia kipato kikubwa japokuwa una sources za income tofauti tofauti.
Sahihi.
Kwa mtazamo wako wewe, in your history, ni show gani ambayo wewe licha ya kujaza na kupokelewa vizuri na mashabiki, pia malipo yalikuwa ni mazuri kuliko yote?
Yeah.
Which was your best show?
Bila kutaja au ukitaka kutaja sawa vile vile.
Kama unaona fresh kutaja, taja.
Zipo kadhaa, lakini ambayo naikumbuka sana sana ni mwanzoni wakati katikati ya nilifanya, kuna show moja nilifanya hapa hapa Tanzania, Kigoma. Show ilipata watu wengi sana na nililipwa vizuri. Lakini show zingine kiukweli ni Coke Studio Africa ambayo ilikuwa inafanyika Kenya, walikuwa jamaa wanalipa vizuri sana.
Ukishalipwa kwa dola ni kama kuna tafsiri yake.
Hata cheka yako sio ya Kiswahili.
Yeah. Kwa jamaa walikuwa wanalipa vizuri kuanzia per diem mpaka kila kitu. Kwa hiyo, yeah.
Je, ili affect vipi mziki wako au performance yako baada ya kulipwa vizuri kiasi hicho, yani per diem hadi show na hadi amount ambayo unalipwa kwa ajili ya kufanya performance?
Inasaidia kujiandaa kwa sababu unatamani kesho na kesho kutwa urudi tena katika hiyo kazi. Hamna mtu ambaye hapendi kazi na umlipa vizuri. Kwa hiyo mawazo na akili yako yote yako kwamba nifanye kitu bora ili kesho na kesho kutwa hao jamaa waweze kuniita tena. Kwa hiyo hiyo effect yake inakuwa ni positive zaidi, kukufanya, kukujenga msanii, kukuhamasisha kuona kwamba kwanza hiki ninachokifanya ni kitu bora na kuna watu wanakithamini. Kwa hiyo kama wanakithamini lazima nifanye kazi katika weledi na namna ambayo itawafanya hawa wanione tena. Yeah.
Tamasha gani la kimataifa kubwa umefanya?
Nilifanya Somafco tour ambayo ilifanyika South Africa. Baseline pale ilikuwa inahusiana na mteule mmoja anaitwa Solomon sina nani, lakini ndio hiyo Somafco. Na mengine mpaka nikumbuke, lakini hiyo naikumbuka zaidi kwa sababu yeah, ilikuwa kubwa.
Tukirudi nyuma kabisa, Billnass Bal Bilnenga wa zamani, wakati tunaingia kwenye mizengua katika harakati za kufanikisha mziki, what do you remember ambao hata ukiandika kitabu kesho utasema I'll never forget hii kitu kwenye struggle zangu za kuingia kwenye mziki?
Yes. Yes. Zipo nyingi. Wakati kwanza changamoto kipindi kile ilikuwa kurekodi na unaforce sana producer akurekodie kwa sababu hatuna hela ya kulipa studio. Kwa hiyo
Hapo ni kama una umri gani hapo?
kimiaka kwenye 19 hivi ndio nimeanza sana ile kukomaa na mastudio miaka 18 19. Ndio nilikuwa nakomaa sana na mastudio, naenda studio. Alafu mimi nilikuwa nakaa Kinondoni, studio nyingi ziko Sinza. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa natembea kutoka Kinondoni mpaka Sinza. Na unajua sio miaka ya zamani sana, ni miaka ambayo ukitembea, yani means za usafiri zipo, lakini sasa unakuta unahitaji kwenda kila siku na hauna hiyo, hauna iko kipato. Kwa hiyo nilikuwa natembea kutoka Kinondoni, napita boda Tandale katikati mpaka nakuja kutokea Sinza. Na ilikuwa kawaida kwa sababu unakuta mko wawili labda au watatu mnaenda mnapiga studio, lakini unafika studio tena Producer labda yuko na mambo yake mengine, au kwa sababu hauna ratiba naye, kwa unasubiri, au wakati mwingine producer anasafiri, yeah.
Mudi.
Kwa hiyo nilikuwa na mara nyingi nilikuwa nalala pale pale studio, kwa sababu maproducer wengi unakuta mchana anakuwa hafanyi sana kazi, usiku anafanya kazi. Kwa hiyo mimi ule mchana na vizia usiku akiamka na nikuta niko pale. Kwa lakini kitu ambacho pia siwezi kusahau ni zile show za awali, kwa sababu tulikuwa tunaomba kuingia kuperform. So kuna wakati nilimuomba msanii mmoja nikaperform katika show yake Mtwara. Nikaforce, nikapanda basi nikaenda kufika kule Mtwara, maana jamaa baada ya show mimi akaniacha. Kwa sababu alipofika hata swala la hoteli wala nini hakuzingatia, kwa hiyo nikapambania. Nikapata rafiki kule kule katika kupambana pambana, ambaye ndio yeye akanitafutia sehemu pa kujihifadhi. Lakini ilipofika pia show ilivyoisha nikajikuta nimeachwa kule. Kwa hiyo nikawa kama tena mwananchi wa pale. Umeona?
Ah.
Nikapambana pambana, nikapigishwa kolabo kolabo kule, nikapata namna ya kurudi. Yeah.
I say, bana, huyo alikuwa ni Billnass, Bill Nenga. Asante sana kwa kuja. Hii ni Super Breakfast. Bana, Nengatronics iko wapi? Inapatikana wapi?
Nengatronics iko Sinza kwa Remi. Ukifika tu Sinza kwa Remi kituoni mbele, ukiwa kama unatokea Mwenge maana yake itakuwa ni upande wako wa kulia, ukiwa unatokea Shekilango ni upande huo huo wa kushoto. Yeah.
Mimi kabisa nitakuwa mteja wako, don't worry, ila nitakuwa mteja wa kukopa, nitakuwa nalipa kidogo kidogo.
Karibu.
Anadunduliza, mzee wa kudunduliza.
Yeah, alafu hii option ya kulipa kidogo kidogo ipo, lakini product hauondoki nayo.
Mpaka umalize.
Ukimaliza kulipa ndo
Unajua
Smart.
unachukua.
Tanzania.
Yeah.
Smart. Bana, Billnass, kila laheri kwenye hustle zako zote kimziki na kibiashara. Endelea kukaza hivyo hivyo.
Bana, nashukuru sana, nashukuru kwa kuwa na mimi hapa, na mimi niwaambie tu wazi, mimi ni msikilizaji wenu mmoja mahiri kabisa. Yeah.
Thank you very much. Thank you very much.
Thank you.
Na sisi ni mashabiki wako wakubwa sana.
Asante.
Sana sana. Mimi included. This one is one of my favorite jams from you. Billnass, Tatizo. Hii ilikuwa ni Super Breakfast.
Yeah.
Tukutane Jumatatu muda na wasaa kama leo. Naitwa Bobby Mongi na Chris Lugoe.
Evans Bukuku.
Have a beautiful weekend. Rest in peace Baba T. Tunawapenda wote. Mama Mia up next. Bye bye.
Asante kwa kuwa nasi Super Breakfast.
Kwamba mimi na wivu ivo, ila tatizo kwamba ulileta maringo, kashindwa geuza shingo, sababu sikuwa na mingo, kanikana mbele wana ukaleta mazinzo,